Gentlemen, hit them up with this one.
Ni Oktoba 29 mwaka 2021, kupitia record label 1501 Certified, the female rapper Meghan Thee Stallion aliachia albamu yake aliyoipa jina Something for the Three Hotties, na albamu hii ilikuwa na jumla tracks 21, huku akawa amefanya compilation ya tracks ambazo alikuwa tu ame freestyle na kuziachia upande wa YouTube, akazichukua akaziweka humo kwa pamoja na single ambazo alikuwa hajaziachia kabisa. Sasa ilidhaniwa kwamba hii itakuwa ni album ya mwisho kwa rapper Meghan Thee Stallion akiwa chini ya record label hiyo ya 1501 Certified, na kwamba baada ya hapo angeendelea na maisha yake ya muziki akiwa labda na record label nyingine, lakini imekuwa ni tofauti, na hii ni kutokana kwamba alifungua shtaka la kuvunja mkataba na record label hii. Sasa imemjia juu na yenyewe imeweza kumfungulia mashtaka ikidai kwamba album ya mwisho ambayo alitoa ni Something for Three Hotties haikuwa album, na hii ni kutokana na kuwa katika mkataba wao Meghan Thee Stallion wanatakiwa kujumuisha tracks 12 kwenye album husika, na sio hivyo tu, kwenye hizo tracks 12 zote zinatakiwa kuwa mpya, lakini alikiuka makubaliano na kuziweka tracks ambazo tayari alikuwa amekwisha kuziachia. Na sio hivyo tu, kuna interludes ambazo alikuwa ameziweka ni anazungumza tu na zilikuwa sio nyimbo. Na kitu kingine ambacho alikiuka kwenye makubaliano ya mkataba wao, Meghan Thee Stallion aliachia hii album bila kupitishwa na record label, yani kupitia kuangalia kazi zipi zilizo kujumuishwa kwenye album, ni mapungufu yapi ambayo yapo kwenye album, nini kifanyiwe kazi kabla album yenyewe kutoka. Meghan Thee Stallion akaamua kuiachia kihuni. Sasa record label hii iitwayo 1501 Certified imesema kwamba ili Meghan Thee Stallion aweze kuachana na hii record label, basi inabidi kuachia album zaidi ya mbili kuweza kufanya compensation ya mkwanja ambao unatakiwa kuingia kwenye record label hiyo kabla ya kuachana naye. Dhumuni la 1501 Certified Entertainment record label ya Meghan Thee Stallion kufungua shtaka, na according to TMZ ambayo wamepata documents za shtaka hilo, wanasema kwamba wanaitaka mahakama kupitia judge ambaye ataisimamia hiyo kesi aweze kutangaza kwamba album ya mwisho ya Meghan Thee Stallion haikuwa na hadhi ya album kutokana kwamba kukiuka makubaliano ya kimkataba. Na sio hivyo tu, anatakiwa kufanya compensation ya album zaidi ya moja, yani album mbili, kuweza kuingiza mkwanja ambao wamewekeza kwa msanii huyo. Timu ya wanasheria ya Meghan Thee Stallion tayari wamekwisha kureact na kusema kwamba wanaamini kitu ambacho kinafanya record label hii kuzidi kumng'ang'ania Meghan Thee Stallion ni kwa ajili ya kumnyonya na kujinufaisha zaidi kupitia muziki wake. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamhusu Meghan Thee Stallion kuhusiana na masuala yake ya kimkataba na record label ambayo tangu aweze kuhusu imeweza kumpa mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.